Mimi ni Castus Busolo kutoka hapa Big Star TV. Leo nakuletea taarifa kuhusiana na kuungua kwa soko la Mwenge huko jijini Dar es Salaam. Mara baada ya ripoti kutolewa kuungua kwa soko hilo, kumekuwa na maoni kadha wa kadha kutoka kwa viongozi wenye dhamana serikalini, lakini pia wadau mbalimbali wakitoa na kuwasilisha maoni yao, wengi wakijikita katika sababu ambazo zimesababisha soko hilo kuungua. Wako ambao wamesema soko hilo limeungua makusudi, pengine kulikuwa na uwezekano wa kulinusuru, lakini wengine wamesema limeungua tu kwa sababu ya hatari au ajali ambazo waga hazizuiliki. Sasa miongoni mwa watu ambao wameweza kuzungumza ni Humphrey Polepole, yeye katika ukurasa wake wa Facebook ameposti ile shule ya uongozi moja ya kipande ambacho alikuwa anazungumzia soko la Mwenge. Ni kuache hapa na klipu hiyo, msikilize, then niachie maoni yako hapo chini. Mimi ni Castus Busolo.
Ambia nendeni kule njia ya Coca-Cola viwandani ndio mlikopangiwa. So kweli Coca-Cola kule, yani ukitoka pale Mwenge kama unaenda Coca-Cola kule pale kuna sehemu upande wa kulia, hiyo sehemu si salama, iko barabarani na kumeshakuwa na ajali kibao na watu wamekufa pale. Lakini tuangalie msingi wa kwenda pale pembeni Coca-Cola pale ilikuwa nini? Ni barabara ya viwandani, ilikuwa kupisha ujenzi wa barabara. Msingi ilikuwa kupisha ujenzi wa barabara, upanuzi wa barabara hiyo ya Mwenge. Ndio wakaambiwa kwa muda mchache nendeni pale, na waliambiwa hivyo na mkuu wa wilaya wakati huo ambaye sasa hivi ni katibu mkuu wa chama chetu. Barabara ishapanuliwa, tushamaliza, watu wengine wamerudi huku. Sasa juzi wanaambiwa hameni mwende kwenye maeneo mliopangiwa. Maeneo gani? Lile eneo la mwanzo walipelekwa kupisha barabara. Sasa pale kuna wafanyabiashara ndogo ndogo zaidi ya 1000. Liko soko pale linajengwa halijakamilika. Namshukuru sana waziri wa TAMISEMI, nimeambiwa alikwenda pale siku moja, halijakamilika. Vizimba vyake labda 450 mpaka 500. Watu wako 1000. Where do you want these people to go? Unataka watu waende wapi? No, this is not right. Mimi nadhani tuna haki ya kusema nao, tuwasikilize. Ukiwasikiliza hawa watu wana mawazo.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.